Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi sana ambayo yametokea kuhusiana na Abigail Chams pamoja na Harmonize Konde Boy. E bwana, Harmonize bwana, naona kama vile penzi ambalo yupo nalo sasa hivi dhidi ya mwanadada Abigail ni kwamba linaenda kwa kasi mno, na hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mtandaoni tokea usiku wa jana na leo, ni kwamba mambo yanaonekana kwamba yanazidi kuwa interesting. Ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kwelikweli kuhusiana na hii relationship ambayo ipo kati ya Abigail pamoja na Harmonize. Lakini kitu kingine ambacho tumekuja kukiona ni kwamba Harmonize bila kujua nadhani bila kujua amevujisha kolabo ambayo amefanya na Bayana ambayo inatarajiwa labda kutoka siku za usoni, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amepiga screenshot na kuposti. Hii ni screenshot ya simu yake, ilikuwa ni saa 11 na dakika 20 jioni, ambapo Harmonize alipiga screenshot na kuiweka katika Insta story yake, ambapo tukaona wallpaper yake bwana ni sura ya mwanadada Abigail Chams. Kwa hiyo ni kwamba wameshafikia huko tayari, yani katika hii relationship, maana watu walishaanza kuona tokea muda, wakaona kwamba Harmonize mixer kumuita Abigail mke wangu na nini, lakini pia haikuishia hapo, kumbe tayari mpaka kwenye wallpaper Harmonize bwana ameshamuweka Abigail Chams. Ndio maana wadau wengi sana wanasemaga kwamba Konde bwana anapenda vibaya, na sio unaweza kusema hivyo ukiwa kama mtoto wa kiume, lakini kwa watoto wa kike nadhani hivi ndio vitu ambavyo wenyewe wanavipenda, na watu wengi sana wanaona kwamba Harmonize yuko very romantic. Umeona bwana, kwa amemsave Abigail kama wallpaper ya simu yake. Kwa hiyo muda wowote akinyanyua simu yake anaiona sura ya Abigail. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba hapa kulikuwa kuna wimbo ambao Harmonize, kwa mujibu wa details ambazo zinaonekana katika screen ya simu ya Harmonize, ni kwamba kuna wimbo hapa ambao Harmonize amefanya na Bayanni ambao unafahamika kwa jina la Final, ambapo inasemekana kwamba hii ni track mpya ambayo inakuja hivi karibuni, na wabongo tayari wameshangamua hilo, na kupitia page mbalimbali wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize ameposti kwenye Insta story yake screenshot ya lock screen ya iPhone yake ikionyesha picha ya Abigail Chams na faili lenye jina la Harmonize featuring Bayanni Final 2. Hii inaonyesha kuwa ni ishara ya Harmonize amefanya kolabo na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Bayanni, hitmaker wa nyimbo kali tu za Afrobeat. Abigail Chams ambaye sura yake inaonekana kwenye screenshot hiyo, huenda pia akawa ni sehemu ya hiyo kolabo kutokana na ukaribu wake wa hivi karibuni na Harmonize. Mashabiki wanasubiria kwa hamu kweli kweli kusikia wimbo huo ambao huenda ukawa ni moja kati ya kazi kubwa zaidi za mwaka huu hapa 2025. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo tumeliona ni kwamba kuna baadhi ya vitu hapa tumeviona kwamba Abigail na yeye pia ame return the favor kwa Harmonize, kwa sababu wakati wako studio nini tukaona pia akiwa katika kucha zake amepaka rangi na kuandika herufi R. Yale yale mambo ya Kajala yale tunaanza kuyaona sasa kwa Abigail Chams. Abigail bwana amepaka kucha rangi, lakini katika kucha yake mojawapo ameandika herufi R, ambapo tunafahamu kabisa kwamba hiyo herufi R bwana ni initial name ya jina la Harmonize halisi, ambapo tunafahamu jamaa anaitwa Rajabu Abdul Kahali. Umeona? Kwa kuna wadau hapo, kuna page pia zimekuja kuripoti pia kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba Harmonize ndani ya penzi jipya na ABBY. Ni kwamba kwani ni nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Abigail Chams? Mbona kama vile imekuwa ni ghafla? Maana hii ni posti nyingine tena katika kurasa wa Harmonize katika Insta story yake akiwa amemweka Abigail Chams kwenye wallpaper ya simu yake, huku akiwa wanaonyesha demo ya wimbo wake yeye na Bayanni, huku pia posti ambayo ilikuwa inafuata ilikuwa ikionyesha mkono na kucha za mrembo huyo Abigail na zikiwa zimeachorwa herufi R kwenye kucha, na yeye pia akaandika kwamba nakupenda Rajabu. Je, wana mahusiano kweli au ni project inakuja? Wawili hawa hawajasema chochote kuhusiana na ukaribu wao, kama ni wakazi yani kimziki au ni mahusiano ya kimapenzi, lakini posti hizi zinakuwa bado zinawashtua mashabiki na bado zinaendelea kutokana Kutoka kwa Harmonize. Umeona bwana mambo hayo. Lakini pia vile vile Stan Bakora naye alivujisha video ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yupo kwenye range yake, akiwa humo ndani yuko na Abigail Chams, kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize alikuwa very surprised, hakutegemea wala kutarajia hakutarajia kuona kwamba labda katika foleni atakuwepo Stan Bakora na atambamba akiwa yuko na mrembo Abigail. Hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Hello. Hello. What do you like? Like that? I got you. You think you do? Oh, you madman, nice. Hello. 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 Hi. Okay, I'm coming from back.
Yeah, so hiyo ni video ambayo huyu ni Stan Bakora alikuwa anaongea broken, so unajua tena akiwa mbele ya mtoto kama Abigail tunajua kwamba ni mtu wa Kiingereza, kwa hiyo Stan naye pia akajaribu kuongea Kiingereza. So it is what it is, lakini comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na hawa wawili. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema bwana, hiyo ni kiki tu ya nyimbo. Kwa sababu bwana, huyo jamaa bwana amechemka kabisa kimziki, sasa hivi ni makiki tu. Na hizi kiki zenyewe zisizokuwa hata na maana, na hata kama kiki zikiwa zina trend sana, nyimbo zinazotoka sio kali na hakuna kilichobaki zaidi ya hicho. Kwa sababu bwana si amekataa kabisa hamsikii. Kwa mtu kwamba bwana watajua wenyewe huko. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana na huko na hako kabinti kiukweli ninavyokapenda sasa sijui kinakuwaje. Kwa sababu bwana ABBY ni mjanja sana, sio kichwa maji kama wanawake wengine. Wiki moja akajichora tattoo shingoni. Hapana, yeye amechora tu kucha, akifika nyumbani anaikwangua. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana, hiyo ni nyimbo tu, Hamu anapenda wadada wenye mikalio, ABBY hakuna kitu. Kwa mtu mwingine sababu bwana, sasa wabongo mnasemaje? Kwa mtu sababu bwana, kwa mtu sababu bwana, kiukweli Rajabu, weka huyu mtoto mimba baba. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, wasichana tusiwe na haraka, kila mtu zamu yake itafikia tu, kawa kwenda kwa kaka yetu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, sauti ya Harmonize mimi hoi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, kweli hiyo ni lastiki material, mtoto kameza nazi. Kwa mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.